Kuna watu kwenye maisha wanapitia maumivu kwa sababu ya kuwa na matarajio yasiyo halisi. Tunaita unrealistic expectation. Unajua, maumivu kwenye maisha yanatokana na tofauti ya vitu viwili. Moja ni matarajio yako, yani expectation. Ya pili ni uhalisia, yani reality. Maana yake ni kwamba matarajio yangu yakiwa juu, uhalisia ukawa chini, nitakutana na maumivu. Matarajio yangu yakiwa chini, uhalisia ukawa juu, nitakutana na satisfaction na furaha katika maisha. Sasa moja ya kitu kinawaingiza watu wengi sana kwenye maumivu ni kuwa na matarajio yasiyokuwa halisi, huwa tunaita matarajio ya uongo. Sasa na wewe pia uwe makini, kwa sababu wako watu wameumia kwenye kazi kwa sababu ya matarajio yao, kwenye mahusiano kwa sababu ya matarajio yao, kwenye biashara kwa sababu ya matarajio yao, na kwenye maisha tu ya ujumla, na wameshindwa kupiga hatua kabisa kuelekea katika kitu anachokitaka. Sasa yako maeneo ambayo watu wengi wanapata hii changamoto ya kuwa na matarajio yasiyokuwa halisi yanayowaumiza. Eneo la kwanza kabisa ni kwamba ni kuwa na matarajio kwamba vitu vitabadilika vyenyewe. Huu ni uongo mkubwa sana ambao watu wengi wanajiambia. Yaani mtu unakuta leo yuko kwenye changamoto ya kifedha, yuko changamoto ya kikazi, yuko changamoto ya kimahusiano, alafu amekaa tu, hamna kitu anachokifanya, hamna kitu ambacho anakitekeleza, anaamini kwamba kuna siku mambo yatabadilika yenyewe. Mimi katika kujifunza kwa watu waliofanikiwa kwa maeneo mengi sana, nilikutana na kanuni moja muhimu sana iliyonisaidia hata kwenye maisha yangu. Hii kanuni inaitwa the law of cause and effect, kanuni ya kichocheo na matokeo. Kanuni inasema ukiona matokeo yote kwenye maisha ya mwanadamu, kuna kitu amekifanya kilichompa hayo matokeo. Kwa hiyo wewe badala ya kuiga matokeo, iga kile alichokifanya kilichompa matokeo. Kwa kanuni hii inatutaka kwamba kama leo sijapenda na sijafurahia nilipo, natakiwa nijue nifanye nini ili kesho nisinikute hapa hapa nilipo. Kwa maneno mengine, kama nikiishi vile vile nilivyoishi jana, nikifanya kama nilivyofanya jana, kila kitu kikiwa kama kilivyo jana, maanake kesho itakuwa kama jana yangu, nitakuwa narudia matukio kwenye maisha yangu bila kubadilika. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba hauwi na matarajio ya uongo ya kuamini kwamba eti vitu vitabadilika vyenyewe. Haya ni matarajio ambayo yamefanya watu wengi sana wasifanikiwe katika maisha yao. Jambo la pili ambalo ni matarajio ya uongo ni kutarajia kwamba watu watakuonea huruma. My friend, ulimwengu una ukatili mwingi sana. Kuna wakati unaweza ukafikiri kwamba eti utaonewa huruma kwa sababu hali yako ni mbaya. Utaonewa huruma kwa sababu ni yatima. Kuna mtu anatafuta kazi anasema mimi najua ni yatima, kwa hiyo nisaidiwe. Ulimwengu hauko hivyo. Mimi jana sio nilala na njaa. Ulimwengu ni wa ajabu sana. Ndio maana moja ya proverb, methali nzuri sana iliyokusema ni kwamba either wewe you are a lion or you are a gazelle, you need to run fast in the jungle. Yaani either wewe ni simba au ni swala. Ukiamka asubuhi lazima ukimbie. Kwa nini? Kwa sababu simba ili ale lazima akimbie kwa kasi zaidi kuliko swala mwenye mbio ndogo zaidi kule jangwani. Na swala ili asurvive kule mwituni ni lazima awe na mbio kuliko simba ambaye anamkimbiza. Kwa hiyo haijalishi uko upande gani wa maisha. Yaani wewe ni simba au wewe ni swala, kwa maana hiyo lazima upambane kwenye maisha. Sasa moja ya uongo mkubwa sana ni ule uongo kwamba watu watanionea huruma. Labda nikitia huruma fulani hivi, nikionyesha mimi ni mtu ambaye nimetokea familia yenye matatizo, nikionyesha mimi nimekutana na changamoto nyingi. Ni kweli kwamba kuna wakati kwenye maisha yako kuna watu watakuonea huruma, lakini sio siku zote. Na mara nyingi mimi ndivyojifunza, huruma nyingi, yani watu wanaokusaidia kwa sababu ya huruma hawakutoi kwenye matatizo. Wanakusaidia tu kuvuka kidogo kwenye yale matatizo, lakini utaendelea kubaki kwenye yale matatizo yako. Watu wanaokutoa kwenye matatizo hawakusaidii kwa sababu wanakuonea huruma, wanakusaidia kwa sababu wanakupenda. Kwa hiyo moja ya uongo ambao hutakiwi kuwa nao kwenye maisha yako ni kufikiri kwamba eti itafika siku au sehemu basi watu watanionea huruma na watakuja kunisaidia kama ninavyotaka. Achana na hiyo kitu, huo ni uongo. Pambania ndoto yako, pambania unachokiamini, fukuzia, amka, anza kupambana. Watu wengi unaohitaji watatokea ukishaanza kufanya. Kama hujaanza kufanya huwezi kuwaona kabisa. Lakini jambo la tatu ni kwamba watu watanipa ninachokitaka. Huu ni uongo mwingine. Yaani kwamba watu watanipa ninachokitaka. Kwa sababu nataka kuwa mfanyabiashara, basi watu watanipa hiyo nafasi, watanipa na mtaji, watanipa. Hapana. Mtu mmoja aliyekusema kwamba in this world you don't get what you deserve, you get what you fight for. Kwamba haupati kitu unachostahili au haupati kitu unachokitaka tu, unakipata kile unachokipambania. Kwa nini? Kwenye kila nafasi unayotaka kuishika kesho, kuna mtu ameikalia leo. Kwenye kila fursa unayoitaka kuna mtu anayo leo. Kwenye kila pesa unayoitafuta iko mkononi mwa mtu leo hivi. Kwa hiyo maana yake haiwezi tu kutoka kile kitu kwa mtu mwingine kirahisi.
You need to fight for it. So watu wengi wanakaga wanasema kwamba mimi watanipa ninachokitaka. Sio kweli. Watu hawezi kukupa unachokitaka. Watu wanakupa unachokipambania, wanakupa unachokipigania. Usipoonyesha juhudi ya kukitafuta na kukipambania unachokitaka, utakipoteza kwenye maisha yako. Kwa make sure kama unakitaka kipambanie. Na huwa nawaambia watu, hata siku moja usisusie maono yako. Kuna watu wanajua wamefika sehemu wanasema, mimi naona watu wanisupport, mimi naona watu wako pamoja na mimi, naamua tu kususa. No, no, no. Ukisusia maono yako, anayepata hasara ni wewe. Wale wengine hawana hasara, kwa sababu unachokithamini wewe inawezekana mtu mwingine hakithamini pia. Kwa hiyo usijidanganye kwamba eti kuna siku tu watu watatokea, wataanza kuibuka waanze kukusaidia. Jambo la mwisho ni kwamba ni uongo wa kufikiri kwamba kila mtu atakuwa na moyo kama wako. My friend, ni hivi, katika watu walioumizwa zaidi katika hii dunia ni watu wenye moyo mzuri. Sijui kama unafahamu hicho kitu. Watu wenye moyo mzuri ndio wameumia zaidi kuliko wenye moyo mbaya. Kwa nini wanaumia zaidi? Ni kwa sababu unapokuwa na moyo mzuri unafanya mambo kwa moyo mweupe, lakini pia unakuwa na matarajio makubwa watu wengine watafanya kama wewe. Kwa hiyo wewe ukisikia rafiki yako amefiwa, unaacha kazi zako, unaenda kumfariji, unasafiri kwenda kuzika, unatoa michango kwa ajili ya rambirambi. Ukisikia anaumwa unamtembelea akiwa mgonjwa, ukisikia ameuguliwa na mtoto unamsaidia, unafanya vitu vingi kwa ajili ya watu, unajitoa, unaacha mambo yako mengi. Moyo wako unakuambia kwamba kama wewe ulivyo mzuri na hao pia watakuwa wazuri. Kwa hiyo unatengeneza matarajio ya uongo wa kufikiri kwamba watu wote ni wema kama wewe. Wewe ni rahisi mtu akiwa na shida ukatumia pesa yako mpaka ya mwisho kwa ajili ya kumsaidia, lakini sio kila mtu ana moyo huo. Wewe kwenye familia yako leo ndio unategemewa. Kila kukiwa na shida wanakutafuta wewe. Unaacha kufanya maendeleo yako binafsi kwa ajili ya kuwasaidia. Akili yako inakuambia hivi, na wao pia watajitoa kama wewe unavyojitoa. Sasa niko hapa kukuambia kwamba hayo pia ni matarajio ya uongo, kwa sababu sio kila mtu ana moyo kama wa kwako, na sio kila mtu atakuwa anaweza kujitoa kama wewe unavyojitoa kwa wengine. Ndio maana usipojikumbuka, inawezekana pia asiwepo mtu wa kukukumbuka. Na ndio maana watu wengi ambao ni tegemeo kwenye maisha na familia zao huwa wanapoteza maisha mapema kwa sababu ya kuzidiwa vitu, wakiamini kwamba kwa sababu nilifanya kwa wengine na wenyewe watanifanyia. Anashangaa siku akianza kuumwa, ndugu wale wale aliokuwa anawasaidia kwa kuwahudumia, kwa kukatia bima, kwa kuwatibia, kwa kuwapa hela za shule za watoto wao, hakuna mtu anawakumbuka. Kwa nini? Sio kila mtu ana moyo kama wa kwako. Kwa hiyo ili usiumie, punguza matarajio kwa watu kwa kufikiri kwamba na wao wana moyo kama wa kwako. Ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment. Je, wewe umeshawahi kupitia hali kama hiyo ambapo matarajio yalikuwa ni makubwa kwa watu lakini wakawa tofauti na wewe na ukaumia? Na leo unachotakiwa kufanya ni kubadilisha mtazamo. See you at the top.